Jumanne ya kimichezo, Jumanne ambayo imetukuka, na hapa tunakutana ndani ya meza ya Cawabe Media tujadili taarifa za kimichezo. Mnaitwa Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano, lakini kubwa zaidi ni zile hamasa za Taifa Stars kuelekea kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Morocco utakaopigwa Ijumaa hii Agosti 22 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, majira ya saa 2 kamili za usiku. Wakati huo tutamulika mnyama Simba Sports Club juu ya Simba Day. Ernest Singano, tuko vyede?
Bana Abubakar, Uko vizuri?
Fresh.
Kama kaa, eh?
Yeah.
Kijiwe cha michezo tumekutana siku nyingine.
Yeah, tukianzia moja kwa moja kwenye hamasa za timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Naona hili sasa ni kama vile watu wameamka baada ya timu yetu kutinga robo finali kucheza dhidi ya Morocco. Tutegemee siku ya Ijumaa uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa na matokeo mazuri kwa mashabiki, angalau tunaweza tukajaza uwanja.
Yes, hamasa ambazo zimeendelea kwa timu yetu ya Tanzania kubwa zaidi ni kuwavaa Morocco mchezo wa robo finali mashindano ya CHAN, haswa uwanja umekuwa ni Benjamin Mkapa. Well, hamasa zimeanza mapema sana kwa namna ambavyo kuelekea siku ya Ijumaa tuna siku takriban 4 ambazo zimesalia mpaka hivi sasa. Taifa Stars ikiongozwa pamoja na shirikisho la mpira Wallace Karia, lakini pia nimemwona msemaji wa TFF, lakini pia kwa namna ambavyo namzungumzia Ndimbo, kumekuwa na kuwaweka pamoja kwa namna ambavyo kumtumia Ahmed Ally msemaji wa kikosi cha Simba, lakini pia hivyo hivyo kumtumia msemaji wa klabu ya wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe ambaye kwa namna moja ama nyingine alikosekana tangia michuano hii ya CHAN inaanza. Naizungumzia hatua ya makundi kwa timu ya Tanzania. Tumeona hamasa kubwa sana kuanzia hatua ya makundi, alikuwa ni Ahmed Ally, lakini imekuwa ni kitu tofauti kuelekea mchezo wa robo finali. Kubwa zaidi tumemuona msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe ameinuka na kuvaa husika sasa, na tumeona hata machapisho, maandiko mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tumeona kwenye press ambayo wameifanya jana. Huu mchezo ni wazi kama umemkabidhi Yusuf Kagoma. Tumeona na hatimaye hata clip zimetembea mbalimbali ya kwamba wametumia kauli kwamba kata ya, kata, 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 na hiyo kauli wamempa Yusuf Kagoma. Ni wazi kabisa hata Ali Shaban Kamwe ni kama anampa ule ujasiri sasa Kagoma kuelekea kwenye huu mchezo. Tunaona anasema kwamba miongoni mwa watu ambao nawakubali ni Yusuf Kagoma. Hiyo imekuwa ni kauli ya Ali Kamwe sasa. Na akachapisha hadi jezi nyuma huko akaiandika Yusuf Kagoma. Hiyo yote ni nini? Hiyo yote ni kumpa hamasa mchezaji kuelekea kwenye huu mchezo. Tunajua Kagoma alikosekana baadhi ya mechi kwenye hatua ya makundi, tuliona pengo lake, lakini ni wazi kabisa hata Ali Kamwe mwenyewe anautambua mchango wa Yusuf Kagoma na anautambua uwezo wa Yusuf Kagoma kwenye mechi za Taifa Stars. Kwa nini wamempa Yusuf Kagoma hiyo hadhi na kwa nini wamempa Yusuf Kagoma hamasa kubwa sana namna ambavyo kuelekea mchezo? Sababu ya kwanza ni kwa namna ambavyo timu yetu ya Tanzania kwenye eneo lile la kati. Ukizungumzia eneo la kati la timu ya Tanzania tunamzungumzia Mudathir Yahya basi, lakini tunamzungumzia Yusuf Kagoma. Hao wamekuwa na mchango mkubwa sana, haswa ni Kagoma namna ambavyo analimiliki eneo la kati. Kwa hiyo Ali Shaban Kamwe amekuja na content nzuri, ametambua namna ambavyo ya kuteka mashabiki, kwa sababu ile unajua Kamwe ameongea hivi, lakini ujue pia amewateka hata mashabiki wa Simba. Ni kwa nini Kamwe amekuja na hivi? Kwa hiyo ni wazi watu wanataka kumsikiliza, lakini watu pia wanataka kusikiliza kwamba ni kwa namna gani tunauendea huu mchezo. Well, umefanikiwa mpaka hivi sasa. Kwangu mimi sidhani kama ule uwanja 60,000 Watanzania tutashindwa kuujaza siku ya Ijumaa. Watu 60,000 ni wachache sana kama Watanzania tukiamua tunaweza tukajaza uwanja na mimi natambua tukiujaza uwanja hata wa Morocco kuna namna ambavyo watapelekewa pumzi ya moto pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatua ya knockout ni hatua ambayo ukijipanga vizuri abu chochote kinatokea. Ukijipanga vizuri wa Morocco tunawaadabisha pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Well, kwangu mimi hamasa ambayo inafanywa kwa Taifa Stars haswa kuwatumia Ahmed Ally pamoja na Ali Shaban Kamwe, naweza nikasema sijui nitumie kauli gani ambayo itakuwa ni nzuri, lakini naweza nikasema ni mbinu nyingine ya kuwaua Morocco pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Na jana nilikuwa nafuatilia mchezo kati ya Uganda the Cranes dhidi ya South Africa, na Uganda wamefanikiwa kupenya na kuingia kwenye hatua ya robo finali kibabe zaidi, kutokana pia na ukiangalia mashabiki walikuwa na hapa hamasa kubwa, unaona walikuwa nyuma kwa magoli, lakini angalia comeback ambayo waliofanya mpaka wakaweza pia kuweka mzani sawa na hivyo kwenda moja kwa moja kupita na kuingia hatua ya robo finali ya michuano hii ya CHAN.
Inamaanisha kwamba hamasa kubwa ambayo walikuwa wanatoa mashabiki, kwa sababu kama unafuatilia ule mchezo, kelele nyingi sana. Yaani mashabiki wa Uganda walikuwa wamefungwa, lakini hizo kelele ambazo walikuwa wanapiga, unasema yes, kweli hao mashabiki wana uchungu na timu yao. Tunahitaji kuwa na mashabiki kama hao kwenye mchezo dhidi ya Morocco.
Well, miongoni mwa kitu ambacho tumekosa sisi kama Watanzania ni kuwa na hiyo kariba ama kuwa na hiyo desturi kwa namna ambavyo ya ushangiliaji uwanjani. Sisi kama Watanzania tumekuwa tukiingia uwanjani, kawaida yetu ni kukaa tu kwenye viti na kusubiria goli lifungwe na kuinuka kushangilia. Tumekuwa tofauti sana na katika kanda tofauti tofauti barani Afrika. Tumeona hivyo wenzetu Tunisia, lakini tumeona hivyo Morocco, tumeona hivyo Misri, Egypt kule timu kama Al Ahly, lakini tunakuwa sidhani kama hatujifunzi na sidhani kama hatuoni. Sisi kama Tanzania tunaona, lakini bado tumekuwa kuibadilisha hiyo desturi kama sisi mashabiki wa Tanzania na kuiga wenzetu ambavyo wanafanya, imekuwa ni changamoto sana. Well, umezungumzia mechi ya jana kati ya Uganda dhidi ya Bafana Bafana Afrika Kusini. Uganda walikuwa nyuma kwa mabao 3-1 dhidi ya Afrika Kusini, lakini umezungumzia, tazama pressure ambayo alikuwa anaionyesha mashabiki wa Uganda. Angalia namna ambavyo walikuwa muda wote uwanjani wapo active, wanapigia kelele wachezaji wao, kwamba ile inaonyesha hata mchezaji namna ambavyo anaangalia jukwani kule, well, nikitoka hapa nina deni, right, nikipoteza hii mechi nina deni na mashabiki. Kwa hiyo ile inampa hata hamasa mchezaji Abu kwamba wewe angalia, tazama watu wanavyonitazama, kwa hiyo natakiwa nijitoe kwa 100% kuipambania timu yangu ya taifa. Ndicho ambacho kimeonekana jana katika timu ya Uganda. Angalia wanatoka nyuma kwa mabao 3-1, wanaongeza bao la pili, wanaongeza goli la tatu, mechi inatoka sare kwa bao 3-3, inawapa tiketi ya kuelekea robo finali. Hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa, na hiki kitu ambacho mimi ndo nataka nikione katika mchezo wa Ijumaa dhidi ya Morocco, namna ambavyo mashabiki wa Tanzania sio tukiingia uwanjani, tukiingia uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja kwa moja kwenda kukaa. Hapana, tunahitaji hiyo hamasa, tunahitaji sisi mashabiki wanatakiwa kuelewa nini maana mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Hapo ndipo kuna somo kubwa ambalo watu wanatakiwa kulipata kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, kwamba tunatakiwa tukiingia uwanjani tuwape nguvu wachezaji, tushangilie muda wote, tusiende tu tukakaa kama tumeenda kurelax pale, hapana. Kwa hiyo Ijumaa iko kitu kinatakiwa kwenda kufanyika, na natumai hata Ahmed Ally wala Ally Kamwe ambao wanatoa hizi hamasa wanatakiwa waambie hata Watanzania, waambie hata mashabiki kwamba bana, tukiingia uwanjani pale muda wote tunahitaji kuanikiza, muda wote tunahitaji kushangilia, muda wote tunahitaji kuwapa nguvu wachezaji wetu, hata wakiangalia majukwani kwamba wewe kuna watu wapo nyuma yetu, kuna watu wanatusupport. So kwenda tu kuingia uwanjani na kwenda kukaa, hapana. Tukifanya hivyo hata hiyo mechi ya Ijumaa itatuia sisi ugumu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo natamani hata mimi kuona katika mechi ya Ijumaa ni kuona kwamba muda wote mashabiki tunakuwa active kuisupport timu yetu tunapoingia uwanjani.
Sawa, tukitoka hapo kwa Simba Day, rasmi kabisa wametangaza tarehe yao ya Simba Day ambayo itakuwa ni mwezi wa 9 tarehe 10 mwaka 2025. Na kama tunavyoelewa, Simba Day tunashuhudia pia wanacheza na timu ngeni, wanacheza nao kwa ajili ya kuanikiza kile siku ya Simba Day. Lakini pia kwa miaka hivi karibuni tumeshuhudia pia wanaalika pia baadhi ya wasanii kwa ajili ya kuwaburudisha pia mashabiki zao ambao walioko uwanjani. Kwa Simba Day hii ni kama vile ratiba zimekuwa ngumu sana, kwa sababu ukiangalia ikiisha michuano ya CHAN kuna ngao ya jamii inakuja hapo mbele, and then ligi itaanza muda si mrefu kuanza kutimua vumbi.
Kwa namna yes, Simba wameweka hadharani tarehe yao ya Simba Day. Kwa haraka haraka ama kwa desturi ambayo kila mtu anaijua namna ambavyo Simba Day inafanyika ni Agasti 8, kwa namna ambavyo mwezi wa 8 tarehe 8 siku ya wakulima ndo Simba Day haswa ndo inafanyika, lakini mwaka huu imekuwa ni tofauti sana.
Ndio. Ya, ndio.
Utofauti unakuja wapi? Ni kwa namna ambavyo angalia msimu huu tumeizungumzia CHAN hapa, ambao sisi kama Watanzania ndio tumepata fursa ya kuzindua mashindano haya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo nayo ni miongoni mwa sababu kubwa sana ambayo imepelekea hata Simba Day kufanyika Septemba 10. Kwa hiyo mashindano ya CHAN imekuwa ni sababu hata ya kucheleweshwa kwa Simba Day kwa namna ambavyo inafanyika, lakini kwa namna ambavyo Simba Day imeanza tarehe 9, of course ilianza tarehe 8 2009. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni takriban matamasha kama 17 hivi. Well, imekuwa ni desturi nzuri sana kwa Simba. Tunajua ndo waanzilishi wa haya matamasha inapoelekea msimu mpya ama wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na mashindano. Wao wamekuwa ndo kama kioo. Tunaona hivi sasa Young Africans juzi tu hapa wametoka kualikwa kule Uganda, wametoka kualikwa kule Rwanda dhidi ya Rayon Sport.
Rwanda.
Haya yote imekuwa ni mafanikio ya Simba na haya yote Simba ndo amekuwa mwanzilishi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia tunazungumzia Septemba 10, 6 kabla ya Ligi Kuu Soka Tanzania bara kuanza, lakini pia tunazungumzia mashindano mengine kama Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tarehe 10 ukiangalia na distance hapo ipo mashindano ya Ngao ya Jamii, lakini pia Ligi Kuu kuanza, tunaona ni distance ndogo sana. Kwa hiyo ratiba ndio imepelekea yote haya, lakini sidhani kama itakuwa ni kikwazo kikubwa hivyo, na haya yote imekuwa ni kwa mashabiki, huu umekuwa ni desturi, kwa hiyo hiki hakiwezi kukwepeka. Kwa hiyo Watanzania, hata mashabiki wa Simba, lakini pia wanaoipenda Simba kama wapo pia mabara tofauti tofauti, wanatamani kuona ni kwa namna gani ambavyo Simba Day hii itakuwa kitofauti na hizo Simba Day ambazo nyingine zimepita. Kwangu mimi sina shaka namna ambavyo maandalizi ya Simba yanakuwa wanaendea kwenye haya matamasha yao. Wamekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri sana inapokuja kwenye haya matamasha tofauti, angalia na msimu ambao umepita, yani Simba wanaendelea kuleta ubunifu kwenye haya matamasha kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo kwangu mimi sina shaka, lakini pia kwa namna ambavyo ratiba zimekaa, Septemba 10 ni siku nzuri kwa upande wao. Kwa hiyo hii ni siku ya kihistoria kwa mashabiki wa Simba, lakini pia ni siku ya kihistoria kwa wapenda mpira wa Tanzania kuona ni kwa namna gani ambavyo unajua Simba wamecheza mechi za kirafiki tofauti tofauti, lakini wengi hawajaona Simba uwanjani hivi live ambavyo tunazungumzia. Wengi tunapata matokeo tu bana, Simba kashinda huku bana, Simba kafungwa, hatujaiona uwanjani kwamba ni Simba ya aina gani. Kwa hiyo hiyo siku itakuwa ni siku ya kihistoria, ni siku ya kuijua Simba kwamba ni Simba imekuja na utofauti wa aina gani, Simba ambayo imeisha na hii Simba ambayo ipo chini ya Mwalimu Fadlu Davids. Natumai hiyo siku ndo tutapata taswira kwamba bana, hii Simba ni Simba tishio sana kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sijajua mpaka hivi sasa kwamba ni timu gani ambayo wameialika kuelekea katika iko kilele chao cha Simba Day, lakini tutaendelea kufuatilia kwamba ni timu gani, lakini hata wenyewe pia bado hawajaweka wazi. Kwa hiyo kwangu mimi nina hamu sana ya kuiona Simba kwamba ni Simba ya aina gani chini ya Mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo kila Mtanzania na kila mshabiki wa Simba ni tofauti na Young Africans, sababu Young Africans tayari watu wameiona kule Rwanda, lakini Simba hawajaiona hata mechi moja. Kwa hiyo shauku, hamu kubwa kuiona Simba ni Septemba 10 kwenye kilele chao cha Simba Day ya Buku.
Burudani hii ilikuwa ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. See you next time. Bye bye.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Cawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.